Mimi cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu ya kupambana. Nashukuru na wachezaji wangu, wachezaji wengine kwa tupate hizi point tatu.
Na ukitazama mpira ambao wenzenu wamefanikiwa kuchomoza ama kupata goli katika mchezo huu, penati ile, wewe ilikuwaje kama nahodha ambaye umeshika jukumu hili? Kipa amefanikiwa kufanya majukumu yake, lakini mabeki mmejisahau.
Ya, naona kwamba mimi cha kwanza sitaki kuongea mambo mengi about referee. Naona hajaona vizuri. Hiyo ni mpira, tunafanya mistakes. I think it's one of the mistakes that referee alifanya. Sijaona kama ni penalty. Sasa chengine namuomba goalkeeper kwa kufanya kazi nzuri. Sisi umeongea kweli, tulikuwa tumelala kidogo. Naona kama tutaifanyia kazi.
Kauli hii inamaanisha mnamwomba radhi mwenzenu Aishi Manula?
Nani? Ya, amefanya kazi nzuri sana. Namshukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Na hiyo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Adam Salamba upande wa Stand United chama la wana. Mchezo mwanzoni mlianza mmepoza, baadaye mkaonekana mna nafasi katika mchezo huu. Wapi mliteleza?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza kuisha salama. Nadhani lakini ni hali ya mchezo tu kutokea kufungwa, nao ni matokeo.
Kiuno wamejaza uwanja lakini bado mnashindwa kuwafurahisha kwa matokeo ambayo mnapata msimu huu. Tatizo ni nini hasa?
Hapana, nahisi mwanzoni tukawa bado hatujakaa vizuri. Nadhani mambo mazuri, napenda kuambia mashabiki wetu mambo mazuri yatakuja, wala wasiwe na haraka.
Unamaanisha kuelekea mechi ya sita hamtokuwa na matokeo kama haya?
Na imani ndio.
Tunawatakia kila la heri.
Shukrani sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.